Ringo anataka kunichinjia huku Ringo.
Yaani haki ya Mungu, yani mimi ninachokifanya nitawakamata kamata wale, nakata vipande na gawanisha kimoja kimoja, na chinja shingo live. Mamako wa jambo?
Ni nini tatizo hasa?
Jibu, mamako wa jambo.
What is the problem?
Kupiga kwenye ngwe.
Hey you. Acha maneno yako.
Toka kipupwe.
Ah, ndo maana Wewe si ndo dada yetu.
Kipupwe.
Namweka kwenye mbao, napiga ko, anapasuka pa.
Yaani hakuna chochote kibaya kinachoendelea.
Nitakuchalanga chalanga mapanga.
Nishaacha.
Mimi ndio navyokwambia, natoboa kweli kweli kwenye tumbo pa, kipupu atatumbuka mbwa.
Hebu tulia. Tuli. Nitakupiga makofi. Tuli. Nitakupiga makofi. Ringo nitakupiga. Panga nalo mimi uje sasa hivi. Usinisumbue mimi.
Jela ya nini kwenye kuua wewe? Kwa sababu tumepanda kule mazao ya biskuti. Biskuti nyingi zilikuwa zinatokea kule biskuti. Watu wanaona donge.
Wewe. Unafanya nini hapa? Pumbavu.
Tulia, tulia, tulia kwanza.
Mjinga. Unafanya nini?
Tulia. Yuko mjinga mjinga yupo.
Ringo!
Subiri.
Ringo, Ringo, Ringo!
Subiri. Mjinga mjinga yupo. Huyu ni Ringo Macintosh. Ni mtoto wa pekee katika familia ya mzee Macintosh. Lakini Ringo maisha kwa upande wake yanakuwa magumu pale alipompoteza baba yake mzee Macintosh katika ajali ya gari. Kwa sasa Ringo katika familia yeye ndo baba na yeye ndo mama. Na maisha yanakuwa magumu katika upande wake pale alipomtia ujauzito msichana Zaituni. Ringo anahangaika usiku na mchana kutafuta vibarua vya hapa na pale, kulima mashamba, kubeba mikaa, kubeba kuni, ili mradi tu familia yake ipate kula. Na vile vile Ringo ana elimu ya kutosha katika kichwa chake na anategemea siku moja katika kuhangaika kwake katika magazeti, endapo zitangazwe tu nafasi za kazi ili apate kwenda mjini afanikiwe kule na iokoe familia yake. Ee Mwenyezi Mungu, mjalie Ringo Macintosh. Ninaamini wewe Mungu ni mwema, utamsaidia Ringo Macintosh.
Nimekuletea dili.
Ehe.
Dili la shamba.
Haina wasiwasi ndugu yangu.
Hapo bondeni kuna bonge la shamba kama eka moja hivi.
Eh.
Sasa inatakiwa ukalime. Sio hiyo una maisha magumu wewe.
Hapa Geita bwana bila kulima. Ah, mama ndiye sawa.
Kwa hiyo bana pale wanalipa hela nyingi sana. Shilingi 8,000.
8,000.
8,000 tu.
Haina tatizo.
Fresh ile.
Lakini hapo kama kuna kaujiza fulani umefanya hapo.
Hamna baba, mbona fresh tu? Kwa utafanya fresh.
Poa ama noma?
Fresh basi haina shida.
Poa ndugu yangu.
Sikiliza ndugu yangu bwana. Wewe usisite kwenye swala lolote ile, mimi nakuomba wewe usisite. Wewe kama umesema hilo shamba lipo, umesema eka ngapi?
Eka moja.
Eka moja eh? Haina tabu. Shilingi ngapi?
6,000.
6,000.
Hautaki?
Ah, hamna, sio kama sitaki. Umesema eka moja 6,000.
Ndio.
Ah, hiyo hapo haina tabu. Mimi nakuahidi, yani haina tabu kabisa.
Lakini tunapaswa kwa paso.
Ushawate.
Sio mbaya kwa ngoma mvuli.
Nani paso?
Eh.
Paso pati 6,000.
Sio paso gari.
Eh.
La ile tunaganya 3 kwa 3.
Ah. Sawa sawa. Kwa hiyo haina sasa 3,000 kwa 3,000.
Bwana, hautaki moja fikiria. Eh, ndio.
Haina tabu, mimi nafanya.
Unafanya fresh.
Fresh eh.
Tusije kugombana.
Ah, tuwezi kugombana.
Shambani pale pepe.
Ndio nakwambia tuwezi kugombana. Wewe twende kaniazime jembe.
Tusigombana lakini bwana.
Usijali wa nini bwana.
Basi na tatizo ndugu.
Lazima jembe basi, kwa sababu bi mkubwa leo twende tukaniazime jembe lako.
Basi poa. Haina noma.
Au sio?
Jembe langu tu.
Ah. Ah, niambie ndugu yangu.
Niambie kaka.
Shwari.
Ah, safi safi bwana.
Mzima.
Ah, Mungu asaidie.
Umenitisha wakati natokea huku. Naona pensi inacheza hivi. Nikajua nyati anatokea nikawa najiami. Unajua imefaa sana rangi ya nyati.
Ndio baba.
Niambie ndugu yangu.
Ah, Mungu anasaidia ndugu yangu.
Sasa vipi kwanza zile habari zangu hawajatangaza bado ndugu yangu?
Kweli ndugu yangu saizi huu mwaka tangu mwaka jana mpaka sasa hivi hajaja magazeti mapya. Tunahangaika na haya haya haya. Si unaona jinsi alivyochakaa, si unaona?
Kwa hawajatangaza kabisa.
Hayajatoka mpaka sasa hivi hayajatoka magazeti mapya.
Sasa watatangaza lini? Sisi familia zetu zinakufana njaa. Si watangaze wengine twende mjini. Unajua kiukweli, unajua babangu mimi amenitoka.
Najua hilo.
Na mimi nategemea hii elimu yangu mimi mambo fulani yakiwa tayari mimi niende mjini.
Basi wewe hakuna tatizo, mimi nitakuletea. Tuombe Mwenyezi Mungu. Kikubwa Mwenyezi Mungu, kikubwa kumuomba.
Kwa au sio eh?
Kwa mimi nitakuletea kama kawaida. Fresh utaona mambo yako vizuri.
Poa bwana ndugu yangu.
Haya bwana ndugu yangu.
Usikose ndugu yangu, maisha magumu baba.
Haya, poa, ina shida kaka.
Usikose gazeti liki. Tumeumbiwa, tumeumbwa.
Vipi mwanangu?
Ah, mama wewe acha tu mama.
Kwanza vipi habari za magazeti?
Nimeenda nimepitia magazeti bwana kwa yule ndugu yangu yule Ansi Popa yule mfupi yule ambaye kipindi cha nyuma na kijiji alikuwa anasema anaumwa, ule ufupi sio bure.
Ah, sawa sawa, nimeshamkumbuka.
Anasema magazeti bado hawajatangaza mambo yale yale mamangu.
Eh? Hayajaja hata mapya.
Magazeti yale yale ya zamani yamechakaa.
Lakini mwanangu, jipe moyo. Kwa elimu ulionayo baba, nimekusomesha katika mazingira magumu sana.
Ndio ndio.
Nimelima vibarua hapa kijijini kwa ajili yako mwanangu.
Naam. Sawa sawa.
Jipe moyo, utashinda.
Amina mama. Na ndio maana mamangu mimi nakupenda sana kwa sababu wewe kila siku huwa unanitia sana mimi moyo.
Ni wajibu wangu kama mzazi kukutia moyo mwanangu.
Ndio ndio. Sawa sawa.
Utafanikiwa wala usio na wasiwasi.
Ah, asante mama.
Ah.
Ila chakula sikipo pale pale unapofunikaga pale.
Leo mwanangu, panya umedondokea jikoni. Hali ni mbaya kabisa mwanangu.
Sasa mama, mimi naona hali inazidi kuwa ngumu.
Ni kweli mwanangu.
Juzi pale tumekula ugali na picha ya nini ile?
Ya samaki.
Tumekula ugali na picha ya samaki. Sasa mimi naona mama, ili mradi kubadilisha chakula ladha, mboga tubadilishe ladha na ile picha ya samaki pale ukutani. Ile picha ya ukutani pale tuichane ya samaki. Pale tubandike picha ya mbuzi, tubadilishe ladha tu ya ugali.
Mwanangu, yamekuwa hayo tena?
Ah, ndio hivyo. Kwa sababu wenyewe wahenga anakwambia chochote kinaliwa. Hata tairi la gari linaliwa, sema halina ladha.
Usikate tamaa. Mungu hajatuandikia sisi kila siku tuwe maskini.
Kila siku nakuombea. Kila siku nakuombea ili na sisi tufanikiwe.
Kwa ndo kama nyimbo ile ya Mwaitege, ipo siku tafanikiwa.
Ndio. Unafikiri mpango wa wasanii wanavyoimba, unafikiri wanaimba uongo? Wanaimba ukweli kabisa. Yaani sio uongo. Yaani usikate tamaa.
Kama nyimbo ile usikate tamaa.
Sasa je?
Tamaa, afu unaangalia hivi.
Ewe ive.
Hivi.
Bora.
Hivi kakako yupo kwanza?
Yule kenda zake shambani kwenye miogo. Maana sasa hivi kuna wezi wa miogo au hatari.
Kweli bwana. Ila unajua hii yote ni maisha yetu magumu. Ila mimi naamini kama unajua bado nafuatilia magazeti kwa ndugu yangu yule Anspo pale. Lakini siku magazeti akitangaza tu nafasi za kazi kwa taaluma ambayo mimi naitaka, naenda zangu mjini, nikishafanikiwa kule nakuja kumkomboa mama, wewe pamoja na kaka wote tutaenda kuishi mjini.
Nenda mjini.
Sasa kumbe nini sasa?
Yaani mwangu ndio maana kila siku nakuombea kwa Mungu ufanikiwe. Nilivyo na hamu ya kwenda mjini.
Mimi najua hivyo kwa sababu hata mimi kila siku sasa bwana bibi yangu anakutokea kwenye ndoto ananiambia kabisa, Ringo, Ringo kuwa wewe ni Ringo, kuwa wewe ni Ringo kijeba. Ananiotesha. Lakini yote mimi naona sikati tamaa. Bwana mchumba wangu mimi bwana sio mkaaji sana. Vipi? Unaona sasa? Nimekwambia hapo huyo mtoto wa kiume hapo unaona anacheza mpira anataka kupiga shuti.
Huyu wa kike. Huyu wa kike anacheza netball.
So wa kike, huyo wa kiume. Netball unachezaje?
Apiga mpira unafikiri kananilika kapiga mguu? Kapiga mikono hivi. Kona.
Sasa mikono hivi si ndio cheka huyo?
Cheka wapi? Netball hiyo bwana.
Huyo nasema hivi huyo mtoto ni wa kiume.
Oh.
Mimi nakwambia. Nakwambia hivyo ndio wewe sina vile wa kiume.
Mume wangu na wewe bwana. Haya bwana.
Nakupenda sana mchumba wangu.
Mimi pia nakupenda sana mume wangu jamani.
Sawa. Love you.
Mimi pia.
Asante bwana. Kwa ndugu yangu kwanza magazeti vipi magazeti maana jua hili linazama.
Ndio.
Hii jioni sasa hivi.
Wewe unasumbua ujue. Mimi mwenyewe nahangaika magazeti mpaka leo hajatoka magazeti mguu, nafuta magazeti wewe unaanza kunisumbua sumbua. Mimi sitaki habari hiyo bwana.
Kwa hiyo hajatangaza sasa magazeti habari, mimi niende mjini nikatafutie mambo yangu niokoe familia.
Sasa mimi tunaandika kaka. Mimi mwenyewe naletewa na nauza hapa kijijini, hali ngumu. Wewe unanisumbua magazeti yanasumbua. Mimi sipendi mambo hayo bwana.
Kwa hiyo mzigo hujaletwa magazeti.
Hujaletwa mpaka saa hizi mimi ya kwapi nina magazeti mkononi.
Unajua mimi mamangu anaumwa unajua.
Sasa mimi habari za mama yako za nini? Hapa naongea masuala ya gazeti sio mama yako kuumwa.
Ndio maana mimi nakwambia mamangu anaumwa. Unajua mimi ndoka kuhangaika mwanangu kwenye vibarua sijapata chochote. Nimpeleke mamangu hospitali pengine akatibiwe, hela hakuna. Wewe unaniambia nini?
Mimi mwenyewe mwanangu na nafuata magazeti mpaka sasa magazeti hakuna mwanangu ujue.
Twende ukamtibie mama.
Mimi muuza magazeti, mimi sio doctor.
Aisee, shajisahau bwana, samani bwana.
Mimi muuza magazeti nikamtibia mamako.
Samani bwana, unajua mimi mamangu anaumwa mwanangu, mimi nimechanganyikiwa kweli yani.
Mimi mwenyewe kaka magazeti mpaka sasa hivi hajatoka. Omba Mwenyezi Mungu magazeti yatoke. Yakipatikana mambo yako utaenda kama kawaida.
Sikiza bwana, twende ukamkande mama. Unaendeleaje mamangu mpaka sasa hivi?
Yaani hivyo unavyomwona mama ndo hivi. Yaani nimekuja hapa na hali mbaya.
Imebidi angalau nichemshe uji kidogo ninyweshe apate nafuu. Hivi huko ulipotoka hujapata chochote hata pesa tumpeleke mama hospitali au tumnunulie hata dawa?
Mchumba wangu pombo ngafu Nyachusa wanasema. Yaani kiukweli nimehangaika sana lakini sijapata hata pesa. Ila cha msingi kuna dokta mmoja mimi nilimsikiaga kwenye radio wa tiba mbadala huko mjini huko. Mama, hivi ulisema yule shoga yako pale bondeni anaitwa mama nani yule?
Mama Omari.
Mama Omari. Kwa mchumba wangu nadhani hata kama una hali yako wewe ujauzito hiyo, lakini jitahidi nenda pale kwa shoga yake mama yule mama Omari. Sababu nasikia yule dokta yule wa mjini alisema kuwa mwarobaini ni dawa nzuri sana ya malaria, unaondoa maradhi mengi tu unatibu. Kwa hiyo kamchukulie mama maji na mwarobaini mengi kamchemshie mgei.
Mbavu kweli.
Sasa wewe unafanya nini nadhani?
Mimi ukanionyeshe mwarobaini, wewe unajua mwarobaini ulivyo mchungu.
Mama,
Naenda kukopa dawa mwenyewe kwa yule daktari wetu wa kijiji.
lakini umesaidia kidogo.
Mama we uwezi mwarobaini mwanangu.
Mama.
Mwarobaini ni mchungu.
Sasa mama unaenda wapi?
Naenda kukopa dawa.
Hey, ta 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 ta, hey, ta la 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 la, ta la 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 la, ta ta la la la, nasema ta ta la la la.
Vipi Ringo mwanangu? Mbona una furaha?
Mama, kwanza unaenda wapi?
Mimi naenda kwenye harusi hapo chini bondeni.
Sasa hiyo harusi ikiongezeka na hii furaha yangu inakuwa bonge la furaha.
Bonge ya furaha.
Mama, Gazetti ndio hili. Umeona ile Gazetti?
Nimeliona.
Zimetangazwa mama, nafasi za kazi. Hizi hapa nafasi za kazi, namba za simu hizo hapo, na hii ndo taaluma yangu.
Hongera mwanangu. Hongera mwanangu.
Asante mama. Mimi nashukuru sana mama.
Unakumbuka wasio? Nilikwambia mwanangu vumilia. Na wahenga wanasema nyota njema huonekana alfajiri.
Ni kweli kabisa.
Ni hii mwanangu alfajiri mwanangu.
Sawa sawa. Kuna ile nikisema mwanamke boba unasema mama naam.
Boba
Mwanamke boba.
Boba boba.
Boba, mwanamke boba we.
Boba boba.
Boba ana malalo balingo sensema.
Sensema na marumba sensema.
Malumba sensema. Analingo sensema.
Sensema marumba sensema.
Sensema. Oh mama, twende ndani ukanitambikie.
Twende mwanangu, twende, nina furaha vibaya mno.
Ah, ah, unaona? Ah.
Mwanangu, nimewaita hapa na kumuita mwenzio huyu mchumba wako ili nikuhusie mwanangu juu ya hili Gazetti.
Ndiyo mama. Sawa sawa. Sawa sawa.
Gazetti hili mwanangu, hii ndio roho yako, hii ndio jicho lako, itunze kama unavyotunza roho yako.
Sawa sawa. Sawa.
Mjini Dar es Salaam mwanangu unapoenda, hii ndio inakuongoza. Una simu baba, una barua, hii ndio simu yako, ndio kila kitu kwako mwanangu.
Sawa sawa.
Na kuomba uende nayo hiyo, itunze kama roho yako. Mwezio huyu umemwacha katika hali yake hiyo, kakuvumilia mengi sana mwanangu, mpaka hapa alipofikia nampa pongezi. Sasa sio uende mjini huko ukajisahau, umsahau mtoto wa watu. Wewe ndio kama baba hapa, sijui umenielewa?
Sawa
Baba yako hatuna tena baba, alikuwa akitujali sana.
sawa. Sawa.
Mimi mume wangu mpaka leo wanakijiji wananionea gere kwa sababu alivyokuwa ananitunza mume wangu. Vibarua, Kazi mpaka leo unavaa madera mazuri haya. Watu wananiona ninazo, kumbe maisha ya mume wangu. Wewe jinzi nzuri, t-shirt, sendo nzuri hiyo.
Sawa sawa.
Ukienda mjini hawaamini kama unatoka kijijini.
Sawa sawa.
Lakini ni kutokana na maisha ya baba yako. Na kuomba mwanangu, hili gazeti litunze kama roho yako. Baridi, mvua, jua kali, chooni nenda nalo.
Sawa sawa.
Inaponyesha mvua mwanangu, chukua kirambo, litumbukize hili gazeti. Usitusahau mwanangu.
Sawa sawa sawa.
Na kuombea kila la heri. Mwenyezi Mungu akutangulie katika hii safari yako. Uende salama mwanangu, utukumbuke.
Sawa.
Interview nadhani itapita salama, madamu kila kitu chako ni humu. Itapita interview vizuri salimini.
Sawa sawa.
Utafanya kazi mwanangu. Na kuombea kila la heri mwanangu.
Asante sana. Asante. Asante.
Uende salama baba.
Asante.
Naomba ulitunze gazeti hilo.
Na mimi mama naweza nikasema nashukuru.
Naam.
Na mimi nitajiandaa leo, ila kesho alfajiri na mapema nitaondoka.
Ndio. Inshallah Mwenyezi Mungu akutangulie.
Amina.
Kila la heri mwanangu.
Amina.
Yaani dada imekokoko. Imekuwa kakaka kama baba bahati vile.
Bana nitulia bwana ah.
Una pepepe. Unafika tu na mimi na pepepe. Nafika nene niambie.
Yaani nilikwambia leo nina furaha leo.
Popopo. Furaha.
He, ndio.
Nene. Tuambizane na mimi. Na mimi ni popopo. Ni furahi.
Mbona miogo hujaleta?
Mimi. Miogo wameiba. Sasa shamba la kukuku la kula lile wameng'ongongo. Wameng'oa mimi. Miogo yote. Wezi na lazima niende kwa mganga. Kwa mganga yani.
Ina maana miogo imeibiwa yote.
Wameiba.
Unajua shemeji yako?
Sasa. Shemeji lile Ringo
Ndio.
Kafanyeje tena?
Yaani kwamba sasa mambo mazuri. Kuna ile kazi ile ambayo kaisomea. Sasa kuna habari zimetoka kwenye magazeti. Kwa hiyo inatakiwa kesho aende zake mjini da.
Jina lake lile lipo kokoko kwenye magazeti.
Ndio.
Kokoko kweli?
Ndio nakwambia. Oh. Nakwambia hatari, yani hapa nina furaha wewe. Hey.
Sikiliza dada mama malaki baba kibao nilikuwa na kukuku nakwambia. Simeona
Ndio.
tutajenga mwaka huu yani. Itakuwa tototo.
Hatari nakwambia.
Tozi.
Hey.
Mama, mimi nadhani mngeishia hapa.
Baba. Sawa mwanangu. Nakukumbusha tena, mimi nakutakia kila la heri mwanangu. Naomba uende salama, usilie mwanangu.
Usijali, nitarudi. Sawa.
Lakini sio wanako wanakusamina mama. Unajua mama kabisa anaumwa na mimi hali yangu hii.
Sawa sawa.
Sasa kwa mjini ujisahau.
Usijali mwanangu. Mimi namjua vizuri huyu, yuko kama baba yake. Hawezi akakusahau kamwe mwanangu. Umesikia? Basi pole. Namjua vizuri sana huyu, hawezi kukusahau. Maki gazeti hilo. Gazeti hilo weka kwenye mfuko. Hilo gazeti ndo kila kitu mwanangu hilo. Naomba ulitunze kama roho yako baba. Nyamaza mwanangu basi. Usilie. Kikubwa ni kumwombea Mungu. Sawa? Hawezi kukusahau yule, mimi namjua kama baba yake.
Lakini mama uko mjini, mimi najua.
Ni kweli mwanangu, lakini hana ujanja maki wa kukusahau wewe. Pamoja na huko mjini Dar es Salaam, lakini hana ujanja wa kukusahau. Umesikia mwanangu? Muombee dua. Sawa? Muombee dua mwezi aende salama na afike salama. Sawa? Afanikiwe maisha yake. Umenielewa mwanangu? Twende nyumbani.